Kuomba wakati wa kufunga. Tusome msomaji.
Kuomba wakati wa kufunga. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Luka 2 mstari wa 37, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Kuomba wakati wa kufunga.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kristo anazungumzia mwanamke mjane aliyekaa katika hekalu akawa katika kusali na kufunga.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na kufunga.
Ndio.
Manake alikuwa akisali na kuabudu. Anasema alikuwa katika kuabudu na kufanyaje? Na kuomba.
Ndio.
Na kufunga. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kufunga.
Ndio.
Huwezi kusema leo mimi napendelea kula pipi, ninafunga pipi. Kufunga huwezi kusema mimi napendelea kanyweso ka pombe, basi mimi nimefunga pombe. Oh, mimi napenda kufanya kitu fulani ndicho nimefunga. Amina, amina.
Amina.
Kufunga ni kutokula kitu chochote.
Ndio.
Amina.
Amina.
Ndani ya masaa kadhaa. Amina, amina.
Amina.
Masaa ya mchana.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kama ilivyo kufunga ni kukesha ni usiku.
Ndio.
Na kufunga ni mchana. Sijui nimeeleweka Kiswahili?
Ndio.
Kukesha sio mchana.
Ndio.
Kukesha ni usiku.
Ndio.
Na kufunga ni nini?
Ni mchana.
Ni mchana. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Kufunga ni mchana.
Ndio.
Lazima inapofika saa 12 jioni, lazima tufungue.
Ndio. Ndio. Amina.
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 Ili tupatie mwili nguvu.
Ndio.
Ili na mwili usilete vidonda.
Amina.
Sasa tukirudi katika kufunga na kuomba.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tukirudi katika kuomba, watu wengi wanapofunga wanajikuta hawajui kuomba.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wanajikuta katika hali ya kutojua
kuomba.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Unakuta mtu amefunga ili aombe, ili fulani ateseke au alipe kisasi.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Au arudishe ugonjwa huko ulikotoka. Amina.
Amina.
Kufunga, unapofunga ukaacha kula ili uombe, hautakiwi kufunga kwa sababu ya kulipa kisasi.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ila tunaomba ili Yesu atukaribie.
Amina.
Asikie haja zetu.
Amina.
Atoe hukumu juu ya yale ambayo yanatusumbua.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ukiomba ukifunga ili uombe kwa ajili ya kulipa kisasi, yale maombi Yesu hayasikii.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Unautesa mwili wako.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Inatakiwa unapofunga kuomba, uombe Yesu akukaribie.
Ndio. Amina.
Uombe Yesu akupende.
Amina.
Uombe Yesu akuijie nyumbani mwako.
Amina.
Usiombe kwa sababu ya vita.
Ndio.
Sisi hatuombi kwa sababu ya vita.
Amina.
Tunaomba kwa sababu ya kumfikia Yesu.
Amina.
Kama ninavyosemaga, hatujaokoka kwa sababu tunaogopa kufa.
Ndio.
Tumeokoka kwa sababu ya kumrudia Yesu na kuachana na mabaya.
Yesu Amina.
Amina, amina.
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 Manake tunapoachana na mabaya, ndipo Mungu wetu anakuja kuyatenga mabaya mbali nasi, ndipo atatoa adhabu kwa yule anayekuzuia wewe kuendelea na wokovu.
Ndio. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Kwa sababu jibu lako la mwisho la maombi liko mikononi mwa Yesu.
Ndio. Ndio. Amina.
Tazama, Kristo anawapa wanafunzi jibu. Amina, amina.
Amina.
Katika Mathayo 17 mstari wa 21 anasema, lakini namna hii haitoki. Amina, amina.
Amina.
Ila kwa kufunga, ila kwa kufanyaje? Kwa kufunga, kwa kuomba na kufunga.
Ndio.
Namna hii haitoki. Amina, amina.
Amina.
Kuna vitu vingine haviwezekani.
Ndio.
Ni vizito, vimefichwa kwenye sehemu ambayo ni ngumu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Lazima ufunge ili Yesu avione.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Si kwamba Yesu haoni vitu vyote vilivyoko duniani, anaviona.
Ndio.
Ila wewe ambao unataka vikuache uvioni.
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Wewe ambaye hutaki kufanyishwa utumwa, hutaki kuendeshwa kwenye shida, wewe uoni ni wapi ambapo unatakiwa uachane nako, au unatakiwa upakemee, inatakiwa upafanyie kazi.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo unakuta kama upaoni patakutesa.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ni kama ugonjwa.
Ndio.
Wewe hujaona ugonjwa uko wapi?
Ndio.
Shina la ugonjwa linatoka wapi? Hii tabu inatokea upande gani? Amina, amina.
Amina.
Yesu anajua, lakini wewe hujui. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Yesu anajua, ila wewe hujui.
Ndio. Kweli.
Mungu wakati anaongea na Musa, Musa alikuwa na fimbo lakini hajui kama inaweza kubadilika.
Ndio.
Amina.
Amina.
Manake Musa kama singekutana na Mungu, ile fimbo isingelibadilika.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ile fimbo ilipobadilika, si Mungu aliitumia, ni Musa aliitumia.
Ndio. Ndio.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Mungu baada ya kumpa ufahamu ya kwamba hiki ulichoshika kinaweza kumwadhibu mtesi wako, ndipo akampa Musa.
Ndio.
Maana yake kama hujui ugonjwa uko wapi, huwezi kuuondoa.
Ndio. Kweli.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Kama hujui mtesi wako amekugandamiza kiasi gani, hauwezi kuepukana naye.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Na si Mungu atakufanya uepukane naye, ila atakuonyesha ili uepukane naye.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Wakati Musa anatembea na wana wa Israeli, amefika jangwani, wakakutana maji machungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walipokunywa yale maji machungu, amina, amina.
Ndio. Amina.
Musa alichofanya, alimwambia Mungu, hao watu wamekutana na maji, lakini maji ni machungu na hatuna mahali pa kutoa maji matamu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Akamwambia vunja kijiti, weka kwenye maji, maji yakawa matamu. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Aliyeweka ni Mungu au ni Musa?
Ni Musa.
Aliyeweka ni nani?
Musa.
Aliyeweka ni nani?
Musa.
Ni Musa.
Ndio.
Aliyepiga bahari ikagawanyika ni nani?
Ni Musa.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Pale aliyewekwa msalabani wakati wa Kristo ni Mungu au ni Kristo?
Ni Kristo.
Maana yake alitakiwa akipitie kile kikombe ili itimie lile lililokuwa limeandikwa, limetabiriwa.
Ndio.
Kuna mambo ambayo tunayapitia, lakini tusipoomba, tusipoomba sawa sawa Mungu anavyotaka, hayataondoka.
Ndio. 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 Kweli.
Maana Kristo wakati anafikia wakati ule, alienda kuomba akapiga magoti.
Ndio.
Maandiko yanasema jasho la damu likatiririka. Amina, amina.
Amina.
Jasho la damu likafanyaje?
Likatiririka.
Lakini akiomba anasema, Bwana, kama kikombe hiki ni wewe umeamua nikinywe, basi nikafanyeje?
Ndio. Ndio.
Nikakinywe.
Nikakinywea.
Lakini pia kama si kwamba kinastahili, basi nisifanyeje? Nisikinywe.
Kinywe.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa Kwa hiyo tatizo unapoamua kufunga ili liondoke, ili liondoke, usifunge kwa sababu ya kulalamikia mtesi.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Ndio. Kweli.
Usifunge kwa sababu ya kupigana na adui.
Ndio.
Funga kwa sababu Mungu akukaribie.
Amina.
Na akikukaribia akawa rafiki yako, akayafungua macho, akafungua masikio, atakuonyesha tatizo linakotoka, atakuonyesha shida inakotoka, atakuonyesha nguvu inayosababisha uharibike.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Atakuonyesha.
Amina.
Na akikuonyesha kesi imeisha.
Amina.
Kwa sababu akishakuonyesha ndipo mkono wako naamua.
Amina.
Niache ama nitoe.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Soma msomaji.
Maombi ya kufunga ni kumwomba Yesu Kristo Mkombozi afungue malango ya
Ndio. afunge,
ayafunge malango ya tabu yanayofunguliwa na shetani.
Ndio.
Ili akutese. Kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 13 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia.
Ndio.
Nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga. Maombi yangu yakarejea kifuani mwangu.
Amina, amina.
Amina.
Daudi anasema, bali wengine walipougua, walipougua, yeye akafanya mavazi yake kuwa gunia.
Ndio. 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 Ndio.
Akatesa mwili wake kwa kufunga.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sema walipougua.
Walipougua.
Sema walipougua.
Walipougua.
Kuna ugonjwa mwingine huwezi kuudhibiti uishe kwenye nyumba yako.
Kweli.
Mpaka ufunge.
Kweli.
Ndipo uishe.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kuna vitu vingine huwezi kudhibiti visiendelee kwenye nyumba yako.
Kweli.
Mpaka ufunge.
Ndio.
Ili vipate kuisha.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Msikae na mawazo kama wapagani na walafi wanavyokaa.
Ndio.
Wanaosema, mimi napenda mua, kwa hiyo mimi nimefunga mua kama waliofunga kwa rezima hii. Amina, amina.
Amina.
Anasema, miwe kama unapenda kula mua, we funga mua huo. Kama unapenda kwenda kwenye mziki, funga kwenda kwenye mziki, umefunga tayari. Amina, amina.
Amina.
Kama unapenda kuendesha gari, basi usiendeshe gari, umefunga. Hao ni warafi
kabisa.
Na Kristo wakati alipokutana nao watu kama hao, aliwaambia ukweli kuwa wao ni warafi.
Ndio. Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Tukisoma katika kitabu Biblia, katika Biblia, tukisoma katika Biblia.